Mpe huyu mchungaji.
Anayo.
Rafiki yangu umesema unaitwa nani?
Naitwa Jonathan John.
Jonathan John. Mi naitwa Ali Karanja. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Nayo Jonathan inamaanisha ile wakati Jonathan alitumwa Nineve
Haina tatizo.
aende akahubiri neno la Mungu, sauti ya Mungu ndio isikike juu mbinguni.
Vizuri.
Ya.
Sasa wewe swali lako umeshajibiwa, si ni kweli?
Ya.
Mimi nakwambia tu wewe Muislamu kakunywe na Yesu supu paradiso. Unasemaje mzee?
Ile wakati Yesu alibeba msalaba kwenda pale Kalvari, alienda kukufa juu yetu, ndio tujue Mungu ako uhai.
Aha. Aha.
Ile wakati aliteswa akateswa akateswa, aliteswa juu yangu.
Aha. Ndio. Kwa hivyo wewe una dhambi kwa kuwa Yesu alikukufia, si ni kweli?
Ya.
Una dhambi, si ni kweli?
Mimi sina dhambi, sababu
Una nini?
sina dhambi.
Hebu sikiliza, Biblia inasema unaongea uongo. 1:8 waraka wa Yohana. Fanya haraka kijana. Sikiliza mchungaji, umevaa suti mchana unatudanganya hapa. Sikiliza hiyo Biblia.
Inasema tukisema
Ndio. Pastor, wewe ukisema Jonathan ni kwamba
kwamba hatuna dhambi twajitanganya wenyewe wala kweli haimo ndani mwetu.
kama John huyu safi nini, mpe chombo.
Anayo.
Rafiki yangu, ukisema huna dhambi unafanya nini?
Unaona,
Sioni, nauliza Biblia inasema, subiri kwanza, subiri kwanza.
turudi nyuma kiasi.
Huwa muadhara, maneno ya kichwani tunapeleka police station statement, magazetini habari, kujitetea kotini, imani yangu msikitini, yako kanisani. Hapo kuna nini?
Hapa kuna Bible
Asante. Inasema ukisema hauna dhambi unafanya nini?
unatenga,
Hebu mpe arudie, alafu usikilize. Uliza hiyo kijana.
Sikiliza, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
Ndio, ndio, asante. Wamo safi, mpe chombo.
Anayo.
Biblia inasema ukisema huna dhambi unafanya nini?
danganya,
Kwa hivyo wewe kwa kuwa umetuambia huna dhambi unafanya nini?
unanidanganya,
Wewe umejidanganya rafiki yangu.
lakini wacha kiasi,
Nimeacha mimi nikusikilize.
sababu ile wakati Yesu alikufa
Aha.
akabeba dhambi yote, ndio akashuka, ile damu yake ndio inatawala moyoni mwetu, juu yetu tunamjua aliyekufa amefufuka,
Kwa hivyo Yesu alikufa na akafanya nini?
akafufuka.
Unasemaje tuulize Yesu kama ni kweli?
Ni ukweli,
3:13 Galatia. Sikiliza hiyo mchungaji, hiyo ulikuwa una.
Agala hii ana hii.
Hiyo ulikuwa una Mgalatia hiyo. Sikiliza hiyo.
Galatia 3:13.
Inasemaje?
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana
Safi. Safi. Ndio. Safi. Rudia tena.
imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikuwa juu ya mti.
Safi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Biblia inasema mtu yote amesulubiwa amefanywa nini?
amelaaniwa
Kwa imani yako unasema Yesu alipelekwa wapi?
msalabani
Ina maana alilaaniwa na nani?
ni sisi,
Rudia tena. Sikiliza vizuri wewe.
Sikiliza taratibu.
Ndio.
Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati.
Sawa. Rudia tena.
Kristo alitukomboa kwa laana ya Torati,
Safi. Alitukomboa katika laana ya nini? Ndio.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ehe. Hebu mpe huyu kwanza.
Anayo.
Yesu alifanywa nini?
alifanya laana
Na nani alimfanya?
sisi.
Eh? Unajua mchungaji, sisi kanisani tumekaa ni nyimbo tu. Kweli ni huzuni kubwa yalipokuwa msalabani, alihuzunika moyoni, akasema namaliza kazi kwa huzuni. Mpaka huyo mwimbaji ni mnafiki.
Hatari.
Alijuaje Yesu ako na huzuni moyoni? Rudia andiko.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, maana imeandikwa,
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Safi. Ndio. Ukisikia mchungaji, maana imeandikwa ni past tense, unajua kizungu ndio wahai yako. Twende.
amelaaniwa kila mtu angekuwa juu ya mti.
Aha. Mpe.
Anayo.
Biblia inasema mtu yote amesulubiwa kwa miti amefanywa nini?
Yesu alisulubiwa na watu wawili, sababu hawa watu wawili, sikie nikwambie, ndugu kiasi.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Biblia inasema mtu yote Wewe si mwanaume kuliko wao wote, kuwa mpole rafiki yangu. Pombe yako peleka kwenye umekunywa. Tena Biblia inasema tusikae na mlevi karibu. Hebu mpuliza kwanza, mpe huyu kwanza mchungaji. Wakorintho wa kwanza 4:11. Hebu sikiliza wewe mlevi hiyo andiko la Biblia.
Mlevi, sikiliza hapa.
Ndio. Fanya haraka kijana.
Wakorintho wa kwanza 4:11.
4:11. Biblia inakataa walevi, sikiliza. Sasa mimi nikukubali wewe wakati Biblia imekukataa. Ndavunja Biblia. Twende kijana.
Inasema hata saa hii ya sasa 5:11, lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa mzinzi
Aha. Sawa. 5:11. Aha. Ndio. Mambo yalivyo safi na nani? Ehe. Ehe. Na mimi naona huyu ni ndugu. Ehe. Ehe. Safi. Ukiwa wewe ni mzinzi tusikae na wewe.
au mwenye kutamani
Au kutamani tamani, si unaona unatamani maiki yangu unaninyang'anya wewe. Ehe.
au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi.
Safi. Ndio. Eh. Biblia inasemaje?
Mlevi.
Aha, maliza.
Inasema au mnyang'anyi.
Sawa.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye
Mtu wa namna huyo kama huyu kijana hatuwezi kukubali kukula nawe maneno ya Mungu. Wewe ni marufuku, Biblia imekupiga.
kabisa kabisa.
Mpe mchungaji.
Anayo.
Mchungaji, Biblia inasema mtu yote amepelekwa msalabani amefanywa nini?
Sulubiwa,
Eh?
amesulubiwa,
Mtu yote amesulubiwa amefanywa nini?
amelaaniwa.
Vizuri, mtu yote aliyelaaniwa na Mungu anaenda wapi? Eh?
Rudia tena,
Nauliza hivi, mtu yote amelaaniwa na Mungu anaenda wapi?
kuna mahali ataenda kwenda, hakuna mahali,
Eh? Kwani waovu wanaenda wapi? Shetani alilaaniwa na Mungu hakulaaniwa?
sababu
Subiri kwanza. Shetani amelaaniwa na Mungu hakulaaniwa?
Satani alilaaniwa,
Na vizuri, na kwa kuwa alilaaniwa na Mungu anaenda wapi?
alienda chini.
Hebu subiri tuone wewe ndugu yangu, nimkaribishe ajibu hiyo. Wewe umeshindwa. Usikuwe mnafiki. Wangapi wanampenda Yesu? Mkristo mkweli anayempenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Nani alikuwa kanisani leo? Kanisani leo nani alikuwa? Jana. Naomba nikusalimie mzee. Ndona we muthuri wa gitio uka ngũhe zawadi ũinũke wĩnayo ũmũthĩ gwaku. Ũrũka hau. Tulia wewe na maiki. Wewe mzee wangu mchungaji. Una kanisa gani wewe rafiki yangu? Unashiriki kanisa gani? Unashiriki kanisa gani?
Na shiriki kanisa ya Mount Zion, Mount Zion.
Eh? Mount Sayoni.
Yeah.
Ndio Yesu alishiriki? Si Yesu ndio mwalimu wetu?
Yesu ndio mwongozi wetu,
Vizuri, Yesu alienda Mount Sayoni.
ako kila mahali.
Kila mahali yako, lakini alienda huko.
Hapana,
Vizuri, wewe aliyekuambia uende huko nani?
ako kila mahali.
Nani huyo?
Ukizini neno lake ile inafahamu
Nani? Nani huyo?
aliyeniumba.
Mungu ama Yesu?
Yesu ndiye aliniumba.
Kwani Yesu hakuumbwa na Mungu? Subiri mchungaji, maiki ni yako. Kati ya Mungu na Yesu nani aliumba mwenzake? Mariamu subiri kidogo. Unajua tatizo yako mchungaji, toa mlevu. Hallelujah. Can somebody say amen? Amen kitu gani rafiki yangu wakati wewe Yesu hajaenda Mount Sayuni? Yesu hajaenda Mount Sayuni. Wewe umeenda Sunday. Si ni kweli?
Ukweli.
Vizuri, Biblia inasema leo unaabudu jua ukienda 4:16 Ezekieli. Hebu sikiliza hiyo, hiyo ulikuwa una.
Hebu puliza hiyo kijana, fanya haraka.
Nne kumi na ngapi?
Ndiyo, 8:16 Ezekiel, fanya haraka.
8:16. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlango wa nyumba pa hekalu la Bwana katika ukumbi wa madhabahu walikuwako watu 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua.
Sawa, asante. Safi, ndiyo. Walime, ndiyo. Safi. Na nani? Safi, ndiyo. Wa safi, ndiyo. Mpe.
Anayo.
Kumbe nyinyi mnaabudu nini? Sun, rafiki yangu, sun. Maiki imeisha betri. Ujanja rafiki yangu kanisani, hapa si mahali ya ujanja rafiki yangu.
Bado
Kanisani tumekaa, mnadanganya watu tu miujiza ambaye hakuna rafiki yangu. Kwanza wewe unafanya miujiza, subiri kidogo.
iko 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 muujiza,
Wewe unatoa pepo, unatoa pepo na jina la Yesu.
lazima mtolee sababu alitoa
Nasema hivi, unatoa pepo na come out in the name of, unafanya hivyo 7:21 Mathayo conclusion.
Jesus ya
Mpe huyo.
wezekatakaraba
Sikiliza hiyo. Sikiliza hiyo kijana, hiyo ulikuwa una wewe mchungaji wewe.
Inasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Hata bali ndio. Safi. Asante.
Wengi wataniambia siku ile,
Kama huyu kijana atamwambia Yesu siku ile, ukisikia siku ile ni siku ya mwisho macho ine, twende.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
Ndio. Mpe. Unafanya unabii kwa jina la nani?
Ya Yesu.
Mpe chombo.
Inasema na kwa jina lako kufanya unabii.
Asante. Naam.
Inasema na kwa jina lako kutoa pepo.
Ndio. Mpe.
Anayo.
Unatoa pepo na jina la
Ya Bwana Yesu anaweza
Yesu huyo. Mpe huyo, tuone kama anaweza. Maliza.
Inasema na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, ndipo nitawaambia dhahiri,
Ehe. Ndio. Safi. Sikiliza, wote wenye wanafanya miujiza na jina la Yesu na kutoa pepo na jina la Yesu, Yesu ndiye anawaambia dhahiri. Ukisikia dhahiri ni live, afichi tena. Ehe.
sikuwajua nyinyi kamwe,
Atu wanaotoa pepo na jina la Yesu, Yesu afanye nini?
sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Safi. Nyinyi mpe chombo.
Anayo.
Kumbe ukitoa pepo na jina la Yesu unafanya nini?
fanya ovu.
Wote wale ni waovu rafiki yangu.
Hapana,
Injili ya Mungu iangushi watu rafiki yangu.
hapana.
Ndiyo, si Biblia hiyo. Ndio ukuwe mchungaji mzuri lazima upinge Biblia rafiki yangu. Lazima hiyo. Hiyo ni lazima upinge. Wewe wapi Yesu aliangusha mtu? Come out. Iko. Iko.
Haya, alikuwa akiomba,
Anakuambia imani yako imefanya nini?
ametuponya.
Wewe wapi umewahi ambia mshirika wako imani yako ikuponye kama si usarakasi? Tena wewe unakula sadaka ya waumini, ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Yesu alihubiri miaka 33 hajaitisha sadaka. Yesu akawacha wanafunzi wake hawakuitisha sadaka.
Alisema msikuje kwa nyumba ya Bwana una sadaka, sababu
Wapi? Wapi Yesu alisema?
kuna ile wakati
12:7 Mathayo. Nimekuambia maneno yako statement kwa magazeti ama police station, kujitetea kotini. Hapo kuna nini babu? Hapo kuna nini mbele yako? Maiki imeisha betri.
kuna Bible.
Bible speak hapa, sio maoni yako. Mpe chombo huyo. Sikiliza 12:7 Mathayo. Yesu anasemaje?
Inasema lakini kama mngalijua maana yake
Aha. Kama ungejua maana ya hiyo maneno ya Yesu.
maneno haya, nataka rehema wala
Ndiyo. Yesu anataka rehema. Venye tunaombea subiri, venye tunaombea Muhammad kila siku rehema kwa Mungu. Na Yesu anawaambia nyinyi muombee rehema.
kabisa,
Twende.
nataka rehema wala si sadaka.
Safi. Sio mpe huyu.
Anayo.
Kumbe Yesu hataki nini? Jibu Biblia inavyosema.
Sadaka,
Jibu Biblia inavyosema. Yesu hataki nini?
sadaka.
Vizuri. Na nyinyi mnaambia waumini walete sadaka kwa Yesu. Wapi Yesu aliwaambia walete? Alafu nyinyi ni wajanja. Wewe ukitaka kuvaa hiyo suti unaambia washirika wachange, lakini mshirika akitaka kuvaa suti wamwambie umuombee. Inna lillahi. Unamuona huyu? Mpe chombo huyu. Sisi hiyo ujanja wenu tumejua, tukaona kumbe Yesu from Genesis to Revelation hakuna mahali Yesu alichungulia kanisa, wala siku zake hakukuwa na kanisa. Kulikuwa na nini? Ile 23 Mathayo. Fanya haraka kijana.
Mathayo
Kanisa ya kwanza duniani ni Catholic, ya pili ni Orthodox Catholic.
4
Ya tatu iko ya King Luther, Lutheran, Anglican, yani kanisa zote za Kiulaya Ulaya, lakini ya Wakorino ni ya Nyahururu. Teremka kijana.
Inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa.
Ndiyo. Ehe. Yesu huyo. Safi. Ndiyo. Habari wa nini? Mpe huyu. Kumbe Yesu alikuwa anaponya watu ndani ya nini?
Ya sinagogi.
Vizuri. Kati ya mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Bible.
Vizuri, wacha Biblia itafsiriwe na wale waliotafsiri, waliongozwa na Roho nani?
Wa Mungu,
Wanaweza kosea? Wanaweza kosea? Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho nani?
wa Mungu.
Wanaweza kosea?
Hapana.
Mpe chombo tuoneshe Biblia. Mpe asome, mpe asome. Kibaki alimaliza kazi. Fanya haraka kijana. Fanya haraka. Soma rafiki yangu.
Sinagogi, sinagogi, anaogopa chombo.
Imeisha betri. Ehe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ati kanisa.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi anayo.
Mpe huyo. Mchungaji. Kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi? Twawaombea, twawaombea, twawaombea katika jina la Mungu mwenyewe, twawasamehe, twawabariki ili mpate kuokolewa. Biblia inasema Yesu alikuwa anaingia wapi? Maiki tumia, kwani imeisha betri.
Sinagogi,
Vizuri. Sinagogi waliotafsiri ya Biblia wakatuambia ni nini kwa Kiswahili?
msikiti,
Ati sisikii rafiki yangu, ni nini? Macho ine ni nini?
msikiti,
Vizuri. Kwa hivyo Yesu msikitini, wewe wapi?
kanisani.
Vizuri. Kwa hivyo wewe ni mpinga Kristo hadharani kwa sababu hufuati Yesu wapi?
Hapana,
Vizuri kabisa rafiki yangu. Sasa wewe umevaa suti na tai, subiri kidogo.
kila mtu na kanisa yake.
Wewe umevaa suti na tai, si ni kweli?
Kweli.
Wewe umevaa nini?
Vaa nguo
Inaitwaje?
sijui imeitangwa aje.
Ati hujui?
Ya
Ngoja huyu atuambie inaitwaje?
hiyo ni kanzu,
Ati inaitwaje?
kanzu.
Vizuri. Sasa Yesu ako na zawadi yako alinipa nikuletee mimi kwenye nimetoka. 3:11 Luka. Harakisha nimsalimie huyu ndugu yangu. Mwanza huyu akikuwa Muislamu atakuwa kabisa kabisa. Fanya haraka kijana.
3:11 inasema akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Fanya haraka. Aha. Mwenye ndio. Hebu mpe mchungaji. Mchungaji, wewe uko na kanzu?
Yangu ndio hii,
Wewe hiyo ni suti rafiki yangu. Tena suti ni jina la Kiingereza. Kumbe kanzu, subiri kwanza.
yangu ndio hii.
Kumbe Yesu anasema kama una kanzu ufanye nini?
Ama mikono
Kama una kanzu ufanye nini?
upewe.
Mimi niko na mbili, uko tayari kupokea moja?
Siwezi pokea sababu na maana yake
Nasema hivi. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
asiye na kanzu.
Wewe una. Kwa hivyo mimi niko na mbili, nataka nikupe ngapi?
Moja.
Vizuri, watu wakikuona umevaa kanzu watasema ushakuwa nani?
Muislamu,
Kumbe Yesu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Saa ngapi rafiki yangu? Ikiwa Mungu ni mmoja rafiki yangu, njia za kwenda kwa Mungu ziwezi kuwa mbili.
Haleluya.
Lazima njia moja ni ya uongo na moja ni ya ukweli. Iwezekani Mungu ni mmoja, njia ni mbili, haiwezekani. Hata mkitangaza na helikopta haiwezekani. Wewe unaamini Yesu ni nani?
Naamini yule alikufa juu yetu,
Tumepata kumbe aliyekufa amesulubiwa msalabani, amelaniwa na nani?
sababu alifufuka.
Nani huyo?
Yesu
Hebu tuangalie 15:15 wa Korinto wa kwanza. Sio andiko lingine, nasikia kiwingu mpe huyu.
akafufuka juu yangu.
Mchungaji, hapa si mahali ya sadaka, hapa ni mahali pake hapa.
Hapa ni maandiko bwana.
Nyinyi mmetuimbiza sana kanisani, alafu wewe mchungaji, Biblia inakataza wanawake kuhubiri. Sijui mbona wewe uambii wasihubiri na ni Wakristo wenzako. Msikitini huwezi pata mwanamke akihubiri, wala sio kuhubiri, hata yaani kuambia wanaume kitu chochote, hamna hiyo. Wanawake kanisani wanaimba, wanavaa miniskirt, Biblia inasema wajistiri. Inawaambia wasishuke nywele, zote wamefanya. Yaani sisi ndio tumekuja hapa tuulize, ina maana hii Biblia ilikosea au vipi?
Kwa sababu inasema hivi na nyinyi mnafanya hivi.
Kabisa.
Kulikoni tunakuja kuwakumbusha. Fanya haraka kijana.
Inasema naam, sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ndio. Sikiliza hiyo tena, hao ni mashahidi wa uongo wa Mungu.
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ambaye hakumfufua anayo.
Ehe. Ehe. Safi. Ati? Ati? Mpe chombo. Ati Yesu hakufanyeje?
Hajafufuliwa.
Nani alisema alifufuliwa? Na Biblia inasema hajafufuliwa.
Yeye alifufuka na Bwana yake kutoka juu mbinguni.
Alifufuliwa na nani? Na nani Oh, kumbe kuna Mungu na nani?
Kuna
Subiri kwanza. Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Yesu na kuna baba yake yule ako juu yake.
Ehe. Vizuri, kumbe kuna Mungu na nani? Yeye nini? Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Na Yesu.
Kumbe Yesu sio nani?
Si Mungu.
Vizuri rafiki yangu, sio Mungu.
Ndio baba yake wa mbinguni.
Na sio ndio, kwa sababu gani? Hata Yesu si ni baba, Mungu si ni baba yako? Ama hujui?
Bwana Yesu.
Mathayo 6:9, sikiliza hiyo ati yeye nini? Mchungaji leo upingi Biblia. Leo sehemu yako umepatikana.
Leo ni maandiko mchungaji bwana.
Leo tunakuzika hapa na hitima yako. Fanya haraka kijana.
6:9 9:6 Mathayo inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ndio. 9:6 Mathayo. Baba yetu. Jina lako. Mpe huyu kwanza. Baba yetu yuko wapi?
Baba yetu aliye juu mbinguni.
Baba ya nani?
Yetu.
Ni nani?
Mungu wetu aliye juu mbinguni.
Ndiye, subiri. Baba ya nani?
Baba yetu.
Wewe na nani?
Mimi na
Kumbe wewe na Yesu baba yako yuko wapi?
ako mbinguni.
Kwa hivyo wewe na Yesu baba yenu ni wangapi?
Mmoja tu.
Lakini unajua kwa nini alimuita baba Yesu? Unamjua kwa nini?
Ya.
Malaki 2:10, hujui Biblia ndio inajua. Sikiliza kwa nini Yesu aliita Mungu Baba. Puliza hiyo. Fanya haraka.
Malaki
Unajua shida yako mchungaji, umezoea ujanja kanisani. Kwa haleluya! Kwani Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Wapi? Teremka kijana.
inasema, je,
Aha. Alafu toa ndugu, yaani unaniambia wapi Yesu alisema mkule sadaka ya waumini?
dada ulitoka?
Fanya haraka.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Aha. Ha? Safi.
Mungu aliyetuumba siye mmoja?
Mpe huyu. Kumbe Yesu aliita Mungu Baba kwa kuwa Mungu alifanya nini?
Alituumba
Ndio baba yetu kwa kuwa alituumba. Isaya 64:8. Fanya haraka, puliza hiyo ingine.
na
Si kwamba alituzaa, Mungu ni muumbaji. Ngai nĩ mũũmbi ti mũciari. Eke macho ine. Ngai angĩgĩciara ndaũĩ kũra mũthuri. Fanya haraka.
64:8.
8. Aha.
Lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, wewe mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Ndio. Asante. Sasa sisi ni udongo. Ehe. Yaani yeye ndiye alituumba. Asante. Safi. Mpe huyu. Kumbe sisi tunaita Baba Mungu Baba kwa kuwa alifanyeje?
alituumba.
Rafiki yangu, si kwamba alituzaa. Mungu hazai.
Baba alituumba na matope, ndio yeye mwenyewe akatupea hewa, ndio tuinjili ile neno lake tawale mbingu na nchi.
Adamu aliumbwa na matope. Ni kweli. Ndio.
Yeye anaweza.
Lakini hakufanyeje?
Popote alipotembea, tunatembea tukisema Yesu ni Bwana.
Bwana ya nani?
Wewe unatembea unasema Yesu ni nani?
Mimi.
Ya.
Mimi.
Ya.
17:8 Yohana. Mimi natembea nikisema hivyo. Sikiliza hiyo, Yesu mimi namuuliza. 17:8.
17:8.
Ehe.
Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu alitumwa na nani?
Alituma ni Mungu
Kumbe Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Mimi najua hivyo. Wewe unajua aje?
Hata mimi najua hivyo sababu yeye mwenyewe ile wakati alikuja alisema atakuja sisi wenyewe.
Vizuri. Nani?
Yesu.
Yesu hajasema mahali hiyo maneno rafiki yangu.
Na ile wakati atakuja wewe utajua.
Mimi.
Alisema atapata watu wawili.
Mimi.
Sisi hata sasa akikuja wewe kujua atakuja.
Mimi namjua kwa sababu atakuja akiwa Muislamu Yesu.
Sababu yeye mwenyewe akikuja anakuja na kipawa chake na utukufu wake.
Yesu anakuja kumaliza nini?
Na utukufu wake Yesu, sababu yeye mwenyewe ndio hakuna utoni ye power ya mbinguni, Baba wetu wa mbinguni.
Nani? Utukufu gani rafiki yangu? Nani? Ndio, lakini sio nani?
Yule alisema jina lake
Mchungaji, najua sasa, hebu mpe huyu kidogo.
tukuzwe na ufalme wake itakuja.
Asante, mpe huyu. Najua nimeharibu sadaka, lakini ni hivyo hivyo hapa. Hapa hakuna tafadhali, mpe huyu. Yaani wewe ukitaka suti Wakristo wachange, wao wakitaka suti uombe. Inna lillahi.
Wa inna lillahi rajiun.
Wewe rafiki yangu, wewe unakuja kuongopea mchana hapa, hebu mpe kaka yangu huyu.
Hatari anayo.
Amani ya Mungu iwe pamoja na wewe mzee.
Amina.
Asante. Mimi naitwa Ali. Yesu alitoka kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wewe anakuita nani?
Yohana.
Johana mubatithania kana ũyũ ũngĩ? Aria na maiki ĩyo nĩ yaku.
Wewe
Wĩna kĩũria gĩgũthumbũraga ũkĩenda kũũria ithĩramu? Kĩũria gĩothe kĩa ndini, ti siasa kana maũndũ mangĩ, mau nĩ borithi-inĩ, no haha no maũndũ ma Ngai. Ũria kĩũria.
kwa nini mtu akitaka kuwa Muislamu lazima
Ape. Kunajua sisi tunaita shahada. Na ehe, sisi sasa maana ya shahada ni Kiarabu. Kiswahili ni kushuhudia. Oigua? Yaani rĩrĩ 17:3 Yohana. Taigua shahada ĩrĩa tũrutaga ithuĩ. 17:3 Yohana. Ĩyo nĩyo ĩiguaga atĩrĩrĩ shahada.
Inasema
Yaani ũshuhudie Ngai nĩ ũmwe. Twende.
inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Ndio. Nikio tuugaga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Yaani na Muhammad ni mũtũmwo wa Ngai, mpe chombo.
Anayo.
Kumbe shahada ndio hiyo hiyo. Kuamini Mungu ni ngapi?
Bado zile shahada mtu ameshuhudia before hii shahada.
Eh?
Nazo zile shuhuda mtu ameshuhudia itakuwaje?
Ongea na maiki nikusikilize.
Zile shuhuda mtu ameshuhudia before atoe huu ushuhuda itakuwaje?
Ushuhuda wa nini?
Mbeleni before mtu akuwe Muislamu,
Hauna ushuhuda mwingine umetoa mpaka uwe Muislamu ndio uko na ushuhuda rafiki yangu. Ndio maana yake ukikuja huku unatoa nini?
ushuhuda mpya
Huko una ushuhuda rafiki yangu. Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
mmoja.
Mmoja. Ako na mtoto?
Mimi mtoto lakini
Ako na mtoto Mungu wako, Mungu wangu. Sikiliza Mungu wangu. Mungu wangu hana mtoto, hana anayefanana naye, yeye ni muumbaji na yeye ndiye anatumiliki. Saizi akisema Githurai izame tunazama.
kawaida.
Huo ndio Mungu wetu. Sasa Mungu wako kwanza anaitwaje? Kwa sababu Mungu ni sifa.
Eh?
Mungu ni sifa. Mungu wako anaitwaje? Mungu wangu anaitwa Allah. Kwa hivyo Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani Ngai ni munene, Ngai ni munene. Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Hiyo ndio maana yake, na hiyo ni sifa. Sasa Mungu wako anaitwa nani kwanza, mzee wangu?
Jehova Jire
Jehova Jire. Hiyo jina alitoa wapi
alipewa
na nani?
na wanaomwabudu.
Vizuri, hebu muoneshe mahali ilitoka. Muoneshe kwa Biblia hapo. Fanya haraka.
Iko hapa.
Waliyempa Mungu jina Jehova wako hapo tena, wako wazi, hawakuacha lolote. Fanya haraka kijana.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Asante. Ai, sawa ya
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
sawa.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba
Kwa mfano, yani igwetwo nĩo mareciria.
ilikuwa hakuna budi kufikiri kwamba hilo jina la Bwana, hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova,
John areciria rĩtwa rĩu rĩa Ngai, rĩtwa rĩu rĩa Ngai katika Agano la Kale, yaani wanafikiria tutaandika Jehova au litakapo
Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya maneno hilo.
cha utakuwa juu mpe. Kumbe jina Jehova ni watu walifanya nini?
Fikiria.
Walifikiria rafiki yangu, mabishopu 40 ndio walifikiria Mungu tutamuitaje, kwa sababu dereva si ni sifa, ako na jina rafiki yangu.
Nayo
Mungu wako anaitwa nani? Uliza swali lingine.
ala nani alifikiria?
Ala kufikiriwa 17:110. Fanya haraka. Mchungaji, hebu njoo kaa pande hii. Njoo ukae pande hii kidogo. Oh, sawa, njoo mwinjilisti. Hebu mpishe huyu pasta kidogo akae hapo. Si wewe, njoo huku mchungaji. Kidogo rafiki yangu macho ine tujamalizana kwa sababu hujaniambia nani amekuambia utapeli watu kanisani na Yesu hajakupa ruhusa. Fanya haraka kijana. 17:110 Suratul Bani Israili.
Inasema 17 inasema muombeni Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ehe. Unasikia sema.
Sema, yani uga iwe urauga niwe nikurora uga.
Ku e
Ehe, sawa.
sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwa jina mpe. Kumbe Mungu wangu anaitwa nani?
Nani anasema?
Ni Jibrili anaambia mpe huyu nikuonesha nani anasema. 16:102. Fanya haraka.
16
Ehe, 53:3. Wama yantiku ila hawa ini huwa ila wahayuha. Fanya haraka 53:3 Suratul Najm.
53:3 Nipo hapo.
Ndio, fanya haraka kijana. Asante.
53:3 inasema inasema wala hasemi kwa matamanio nafsi yake,
Inasemaje? Ehe. Wala Muhammad asemi Mungu wake anaitwa Allah kwa matamanio ya nafsi yake.
hayakuwa haya anayoyasema,
Hayakuwa haya Muhammad kutuambia Mwenyezi Mungu anaitwa Allah.
ila ni wahi ufunuo uliofunuliwa kwake, amefundishwa na malaika mwenye nguvu sana, mwenye uwezo, na yeye huyo Jibril.
Sawa. Yaani ulio na nani? Ndiyo. Aha. Safi. Mpe huyu. Kumbe aliambia Muhammad Mungu anaitwa Allah ni nani?
Jibril,
Jibrili ni nani?
malaika.
Vizuri rafiki yangu, huyo ndiye alikuja kutuambia hiyo habari. Ingine? Maiki ni yako. Wewe unaenda kanisani siku gani rafiki yangu?
Mimi sihudhurii kanisani.
Uhudhurii kanisani. Aha. Unampenda Yesu?
Mimi nampenda, tunampenda
Sio nyinyi wote, wewe unampenda kabisa.
nampenda.
Leo akikwambia kitu hapo utakataa? Utakataa?
Sitakataa.
Unaamini Biblia?
Niamini.
100%?
100%.
Asante. Ikisema kitu leo utakataa?
Sitakataa.
22:9 Ufunuo tumalize. Fanya haraka kijana. Tuone leo ukikataa Biblia hadharani wa Kristo wakiwa wanakushuhudia. Fanya haraka.
22:9.
Alafu fanya haraka.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikae maneno ya kitabu hiki, Biblia.
Ehe. Angalia. Mimi na ndio. Kitabu gani? Hebu mpe huyu. Wewe unashika maneno ya Biblia. Mpe mic. Wewe unashika maneno ya Biblia.
Ndio.
Vizuri, maliza.
Wale wayashikae maneno ya kitabu hiki, msujudieni Mungu, msujudie Mungu, msujudie Mungu.
Ati mpe chombo.
Anayo
Kumbe ikiwa wewe unashika Biblia umsujudie nani?
Mungu. Mungu.
Wewe unasujudu vipi? Unajua ujanja hapo ukikaa hakuna, kwa sababu Biblia imemaliza kila kitu. Biblia ishasema nini kusujudu. Unajua maana ya kusujudu hujui?
Najua.
Wewe ni kufanyeje?
Piga magoti.
Vizuri, kupiga magoti. Hebu piga magoti. Sasa nimpelekee hii karatasi apige magoti. Apige magoti, wala usikuwe na wasiwasi shehe. Apige magoti atuoneshe. Sisi unajua tufahamu, atupige magoti. Tupigie maana ya kusujudu, tuoneshe. Tuoneshe maana ya kusujudu. Tuoneshe maana ya kusujudu. Hiyo ndiyo maana ya kufanyeje? Allah sallallahu alaihi Muhammad. Kumbe rafiki yangu umesujudu. Hebu rudia tena. Allahu Akbar.
Allah.
Allahu Akbar. Wewe kaa chini sasa nikupe kitu ulikuwa una. Ina maana watu wakikuwa, mpe maiki. Mpe maiki. Watu wakikuona ukifanya hivyo watasema ushakuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka na Biblia uwe nani? Si umeona nimekwambia utakubali Biblia? Si umeona sasa? Si umeona rafiki yangu Johnny? Johnny, Johnny, Johnny. Yaani wewe rafiki yangu ni kweli unasujudu. 313 Qur'ani. Sikiliza hiyo Johnny. Ni kweli wewe unasujudu rafiki yangu. Alafu leo yaani wewe ni kidume cha Allah. Wewe ni Muislamu rafiki yangu. Ni venye tu mimi najua unaogopa wazazi wako. Na Yesu alishatabiri hiyo habari. Sawa, maliza nakuja kukuonesha.
Suratu Imran 313 inasema wao waliopewa kitabu
Aha. Ndio wale katika halali kitabu. Ehe. Waliopewa kitabu akina Johnny.
si wote sawa katika hao
Kumbe John wewe ufanani na huyo pasta. Ehe.
waliopewa kitabu, wamo watu waliotengenea,
Ndio. Walio yaani we John umejitenga na hao Wakristo wa kawaida. Ehe.
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu
Kumbe wewe unasoma Ufunuo kusujudu nyakati.
nyakati za usiku,
Yaani wewe unasujudu nyakati za usiku usiku, Wakristo wasikuone mchana.
na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Ehe. Yaani mpe.
Anayo.
Kumbe John ukisujudu ushakuwa nani?
Islamu.
Rafiki yangu wewe ni Muislamu kama unasujudu, wala sina matatizo na wewe. Uko tayari kwenda msikitini kama Yesu?
Shuhuda gumu.
Eh?
Shuhuda gumu.
Eh? Johnny, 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 Johnny ye, reke ngwĩre, inyuĩ mwakua rĩ, mũthikaga mũndũ na ithandũkũ, nĩ makaa nĩ maheni.
Gumu. Eh, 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 kweli.
Alafu naomba tu tafadhali wanaume tu kidogo, hii nini wevu kidogo tu, kidogo tu, ehe, hapo sawa. Johnny, Mkristo akikufa huwa anazikwa na sanduku, ni kweli si kweli?
Eh, eh, kweli,
Anawekwa mochari, ni kweli si kweli?
kweli.
From Genesis to Revelation kuna mahali imefunza hizo hasarakati zote watu wanafanya?
La,
Aha, Biblia imefunza nini?
mtu akikufa azikwe hapo hapo.
Ala, Waislamu na Wakristo, mtu akikufa nani wanazika hapo hapo?
Waislamu,
Kumbe sisi tunafuata kitabu gani?
Biblia,
Kumbe Biblia ni ya watu gani?
Waislamu,
Sio ya kina nani? Eh?
wale wana
Rafiki yangu, sisi tunazika na kitambaa inaitwaje?
shada.
Vizuri, na kumbe Biblia inafunza mtu azikwe na nini?
Shada.
Nyinyi sanduku, torch, simu, vest, viatu, pamba chaja, siku hizi mpaka simu mpaka gari mlitoa wapi?
Eleni.
Hmm? Hiyo ndio inaitwa pauko pakawa. Yaani mchungaji anakwambia Mungu ananiambia urudi mahali pema. Wapi huko alimwambia Mungu alikutana na wapi rafiki yangu? Hebu mpe huyu nimsalimie kidogo, usiondoke, mpe huyu. Habari ndugu.
Niko salama.
Amani ya Mungu iwe pamoja na wewe.
Amen.
Asante sana. Si amen. Pia mimi unitakie amani.
Whatever. Sikiza. Amen, amina zote ni kulingana na lugha ya watu.
Oh.
Mwarabu anasema amin, Mkikuyu anasema amen.
Sawa.
Sasa wewe mambo ya kuniuliza amen na amina, hiyo si tofauti.
Aha. Kwa sababu Yesu hakusema hiyo maneno alipotolewa salamu. Alisema pia na wewe amani ya Mungu iwe juu yako.
Ni sawa, tuendelee.
Vizuri, jina lako unaitwaje?
Naitwa Salim.
Salim.
Yes.
Oh, Salim nani?
Salim Mbugua.
Vizuri, karibu katika mkutano. Hapa tumekuja kufundishana, unifundishe Uislamu na Ukristo na tulazimishani.
Asante. Yes. Kabisa. Yes.
Sijui kama una swali leo umekuja nalo ungependa kuuliza Waislamu.
Niko na swali.
Leta.
Umechanganya huyu.
Swali lako.
Ngoja kwanza.
Hebu mpe maiki.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mpe maiki kwanza.
Sikia, tuendelee pole pole.
Si ako hapa? Mpe maiki.
Swali la huyu.
Mpe maiki. Ako hapa, mpe maiki. Sema rafiki yangu.
Mimi sijachanganywa.
Mpe huyu. Unafiki peleka kwako kwa nyumba. Hapa ni maandiko.
Nasema hivi.
Una swali una?
Nasema hivi, niko na swali.
Una swali una? Uleta.
Wewe umesema
Sio mimi, Biblia imesema.
no, hata kama ni Bible umesema wewe Waislamu wanaamini ushuhuda ya kwamba Mungu ni mmoja na Mungu ni mmoja, na ukasema, na usikiza kwanza.
Aha. Aha. Na hakuzaa na hakuzaliwa. Hakuzaa na hakufanyeje?
Unajua wakati umesikia mimi ni Salimu, usinipeleke mbio.
Mimi sina matatizo.
Unataka, unajua hiyo injili umehubiri, umehubiri sana.
Haya, leta swali.
Sikiza, tuendelee polepole.
Aha.
Umemwambia huyu unaamini Kristo kama mtume, ni sawa sawa katika Bible.
Nimesoma nini? Nimesoma nini? Vizuri.
Ukasema ashhadu, ukasema ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Biblia imesema Yesu ni nani?
Si umesema hivyo?
Nikamwambia hivyo ndio tunashuhudia.
Angoja, umesema ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Si umesema hivyo?
Ni kweli rafiki yangu.
Haya, hiyo si ni Qurani? Wakati ninasema umemchanganya, labda muwe kitu kimoja, mnatuchanganya hapa. Wewe huyu ni Mkristo lakini si Mkristo. Sikiza vizuri.
Mimi hata simjui.
Sikiza, sikiza, tuendelee pole pole bwana.
Mimi hata simjui.
Umesema ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Si ndio umesema? Na umechanganya hapa kwa Bible. Bible inasema tuamini Kristo, Mungu ni mmoja na Yesu Kristo. Na wewe pia ngoja aliyemtuma.
Aliye
Na wewe hauamini, unasema ashhadu anna Muhammad.
nani ali
Sasa Yesu na Muhammad wanakujia wapi? Bible inaongea kuhusu Yesu na wewe unasema unaamini Yesu na bado unasema Muhammad. Hawa ni watu wawili tofauti, my friend. Muhammad, wacha tunaendelea polepole. Mwalimu, wacha nikwambie, sikiza, hii mahubiri umehubiri, nimeuhubiri miaka 10 tukiwa na Mazinge, tukiwa na yule sheikh anaitwa Abdulaziz. Na wacha nikuambie, wacha ikuragai watu. Allah hakuzaa, lakini Jehova, tunaelewana, anazaa through the Spirit. Ukisoma hii Quran, vitabu ni vinne vya Mwenyezi Mungu. Muislamu anasema ashahadu, anaamini amantu billahi Wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ikiwa wewe ni Muislamu unaamini nguzo tano wa kutubihi, nauliza swali mkutano huu usikie. Waislamu wanaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu ni vingapi? Nijibu.
Mpe huyu.
Pea huyu Good kabisa.
Huyo huyo. Hebu mpe huyu. Rafiki yangu John, mimi nakujua.
Hatujuani.
Eh?
Hatujuani.
Hebu subiri kwanza wewe mchungaji. Unajua usije ukasingizia. Mimi nakujua John.
Juani.
Eh? Niĩ nĩngũĩ.
Juani.
Ndakuonera haha rĩa mbere Gĩthũrai. Nĩwaigua? Niĩ ndirĩ ndakuona. Sasa mpe huyu msomaji. Mpe msomaji, subiri kwanza. Umeuliza Waislamu wanaamini vitabu vingapi? Si ndio swali lako? Sasa subiri kwanza. Ni wetu ni sawa. Nani anajua John hapa? Mlikuwa na yeye rafiki yangu nikimsalimia, ni kweli? Huyu wa red, si mlikuwa na huyu hapo? 3:3 Qur'ani. Hebu sikiliza. Alafu sikiliza, mtu yote ako na swali aulize, si kurusharusha mkono.
Nauliza hivi shehe, nauliza hivi, wa amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir.
Haina shida. Mpe huyu. Sumpe kwanza. Sumpe. Sumpe. Mpe huyu. Haya, mpe.
Kitabu katika Qur'ani, kitabu ya Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Ni vingapi? Mpe huyu.
Nieleze, jibu swali.
3:3. 3:3 Qur'ani.
Ala.
Mpe huyu.
Yes.
3:3.
Anadhani hakuna.
3:3. Subiri kwanza. Sasa tatizo ni nini? Yaani mchungaji, mimi najua utatulia tu kama maji ya mtungi. Saa hii tu soma hiyo.
3:3.
Yaani kelele unaniweza, lakini kimaandiko yuko. 3:3. Fanya haraka.
3:3 Qur'ani inasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyo kabla yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Yaliyokuwa kabla ya Qur'ani.
Na ameteremsha Taurati na Injili.
Moja, mbili hiyo. Sio imetaja Biblia. Torati na nini?
Na Injili.
17:55 Qur'ani. Sikiliza hiyo. Sio Biblia, Injili rafiki yangu.
17
Injili kapewa Yesu, Musa kapewa Torati, Daudi kapewa Zaburi, Biblia kapewa nani? Unakuja kuniambia twende.
17 155.
155. 55.
17:55.
Ehe.
Inasema na Mola wako anawajua sana wote waliomo katika mbingu na ardhi.
Fanya haraka. Ehe. Safi. Subiri kwanza. Alafu mchungaji, nikikupa maiki mimi nakuambia Qur'ani imesema Zaburi, Torati na Injili. Ninakuuliza Biblia kapewa nani? Unijibu, na kama una majibu sijakuja kubishana. Teremka kijana.
Inasema na Mola wako anawajua sana wote waliomo katika mbingu na ardhi.
Aha. Ndio. Safi.
Na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, na mali zao zilizo bora zaidi kuliko za wenzio.
Ehe. Zaidi. Ndio. Safi. Ndio.
Na Daudi tukampa Zaburi, anayo.
Tukampa. Mpe. Qur'ani imesema, subiri. Qur'ani imesema kitabu ya kwanza ni gani?
Si ni mimi nimekuuliza swali?
Ndio nakuuliza imesema ni gani?
Siwache nikuambie kama umenijibu. Si mimi ndio nimekuuliza swali.
Sasa nikuulize swali kidogo tu.
Sasa inakaa ni wewe umeuliza swali na mimi nimekuuliza swali.
Andiko imesema nini?
Si ungoje nikujibu kama umenijibu.
Subiri, Biblia Qur'ani inasema nini?
Qur'ani inasema vitabu ni vinne.
Hapo. Hapo.
Au Qur'ani imesema ina
Hapo. Hapo. Subiri kwanza hapo.
Torati, Zaburi, Injili.
Na nini? Na nini? Vizuri, subiri, subiri. Na Qur'ani.
Mbona unanikata bwana?
Na Qur'ani ni nne.
Mbona unanikata?
Juu unataka kuleta ujanja.
Mbona unanikata?
Ujanja sitaki.
Zaburi ilikuja na Daudi.
Ehe. Vizuri.
Sawa?
Ehe.
Singoje bwana.
Nimewaza.
Zaburi ilikuja na Daudi.
Ehe.
Injili ikakuja na Yesu.
Vizuri.
Sawa?
Ehe.
Torati ikakuja na Musa.
Ehe. Qur'ani.
Wal Qur'ani ikakuja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Kwa hivyo wakati tunaongea na wewe, ngoja twende polepole mwalimu bwana.
Biblia unaenda.
Hii klasi mimi nikufundishe Qur'ani majameni.
Utanifunza?
Ngoja, ngoja, ngoja. Na ikiwa Qur'ani inasema vitabu vya Mwenyezi Mungu ni vinne, kwa nini unapinga Bible?
Ehe. Vizuri.
Wewe si Muislamu wewe.
Haya, subiri kidogo, maiki ni yako.
Muislamu hapingi Bible.
Maiki ni yako rafiki yangu.
Kwa nini unapinga Bible?
Subiri, maiki ni yako.
Bible, Qur'ani imesema, Qur'ani, ngoja nikuulize, ni swali nauliza.
Subiri kidogo. Aha.
Qur'ani imesema vitabu vya Mwenyezi Mungu ni ngapi?
Au umeuliza Torati, Injili na Zaburi.
Ngoja, imesema ni nne, si ndio? Mbona unapinga Bible? Na Bible ni Injili iliyokuja na Yesu.
Kuna wapi imesema? Msogezee Biblia.
Kwani ngoja niulize, ngoja before
Subiri, msogezee. Msogezee. Wapi, wapi? Subiri kwanza.
mimi nataka tudili na wewe na Qur'an.
Subiri. Subiri.
Nataka Qur'an, sitaki Bible. Mambo ya Bible achana nayo.
Subiri kidogo.
Mambo ya Bible achana, nataka hii ndio nataka tuhubiri.
Oh. Unaona ujanja sasa hiyo. Unaona hiyo ujanja. Aha.
Sura Mariam, twende Suratu Mariam.
Subiri.
Wacha twende.
Kidogo. Tunaenda, tunaenda, tunaenda wewe, tunaenda.
Twende Suratu Mariam. Ala, wacha na kusomea Qurani bwana.
Subiri kwanza, tunaenda.
Acha kuchanganya Wakristo hapa.
Mpe msomaji hapo. Si unaona kuna hebu mpe maiki.
Acha kuchanganya. Ngoja ngoja bwana. Ngoja twende pole pole bwana.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Ngoja pole pole bwana.
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Ngoja tusome bwana.
Mpe maiki bwana. Sasa ni nini?
Ngoja kwanza tusome.
Si mpe maiki.
Ngoja tusome Qurani bwana.
Wewe.
Wacha tusome Qurani bwana.
Hebu chukua kitabu Omari.
Tunaenda bwana.
Chukua hiyo kitabu Omari.
Acha kuchanganya.
Hebu.
Ngoja.